JUX, hongera, umekaa trending muda mrefu mwanangu.
Yo. Bless. Fresh.
Zuchu ndo amekutoa kwenye trending.
Yeah, unajua anafanya mziki mzuri pia. Na nadhani unajua kila kwenye mziki kila mtu ana nafasi yake na nini. So it's a good thing, mziki umechangamka, mimi napenda.
Okay.
Yeah.
Made video inakuja hivi karibuni na amesema baada ya hili video, ni kweli ama imekaje?
Yeah, of course, ingekuwa tuitoe, lakini unajua leo siku kubwa, siku ya Zombie. Zombie ni producer ambaye binafsi mimi namheshimu sana, anaheshimika pia kwenye industry, kafanya vitu vikubwa sana. So lazima tumwachie nafasi, lakini Enjoy by next week watu wataiona.
Enjoying inafanya vizuri, mimi nimeisikia sana. Ina vitu vingine vikubwa ambavyo imefanya ambavyo watu hawajui.
Yeah, imefanya ina numbers nyingi, kuna platforms tofauti tofauti, kuna TikTok ina record kubwa sana. I think kesho nitapost, lakini nasema naweza kusema ni moja ya nyimbo ambayo imeweka record kubwa, kwa sababu hata distributors wangu waliniambia walikuwa hawajawahi kuona kwa muda mfupi hizo numbers. Nitapost kesho views, kujua kuna TikTok kuna views afu kuna videos. Video nadhani sasa hivi zimeshafika hadi milioni 1 na kitu, ukiamua uziungeunge. Sasa views kesho nitaposti crazy huko ma Spotify mawapi, YouTube sasa hivi inakaribia milioni 7 na audio. So yeah,
Hilo dude jipya na Diamond mnatarajia kutoa lini?
Anytime. Enjoy bado inatudai, Enjoy bado mbichi. So anytime huko mbele tuta nini. At the end of the day ni kuwapa burudani na kufanya kitu kizuri. Alafu imeonekana kama si mara mwisho tumefanya ngoma ya Sugua miaka 4 iliyopita. Tumekuja kufanya hii pia. So I mean mashabiki pia wanapenda chemistry tukikutana kwenye mziki inavyokuwa, kwa sababu hii imekuwa zaidi ya Sugua. So it's good. So inaofuata I hope itakuwa zaidi pia.
Diamond ameniambia kwamba ni ushindani na uchangamshaji kwenye game. Wanaoamini ya kwamba labda itatengeneza tofauti kati yako wewe na Marioo na Alikiba kwa huu ushindani, unawaambiaje?
Hamna cha kuambia kwa sababu kikweli game imechangamka. Alichofanya Nasibu kuna vitu yani ile unajua kuna kipindi ilikuwa mpira, hata mpira kulikuwa na upinzani na maneno. Game inapendeza hiyo hivyo. Ilikuwa mziki umelala sana. Sasa hivi at least unaona kabisa macho yako kwetu. Hii ni advantage kwa kila mtu. Kwa hiyo it's a good thing kwa kweli. Yani mimi napenda iwe hivi zaidi. Watu tufanye mziki lakini vitu visiwe personal sana, lakini katika ushindani unatakiwa uwepo. Kwa sababu hata mpira una ushindani, basket ina ushindani. Yani everything ambacho kina maendeleo lazima kiwe na ushindani. Kwa hiyo it's a good thing.
Hauna shida na Alikiba wala Marioo?
No, sina shida na mtu yoyote.
Nice bana, enjoy mwanangu.